Kuzungumza Kigoma, picha ya kwanza ni treni, si ndio usafiri wetu mkubwa sana, na ndio maana kunaitwa mwisho wa reli.
Yeah.
So ingekuwa aibu sana kuja Kigoma alafu mkaja na ndege au na mabasi, isingeleta ile picha halisia haswa ya. Na wakati mwingine kwenye kuboresha ubunifu wa ku-experience vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama mimi nilikuwa nasikia sana mambo ya standard gauge na nini yanatengenezwa, nitamani pia ni experience. Unajua nikipita hii ningeona baadhi ya sehemu ambapo tumefika. Kuna sehemu pia tuliona tunnel ile ambayo inatengenezwa ambapo kuna mlima pale umetobolewa kwa sababu ya kupita. So niliamini kwenye treni ningekuta kuna experience nyingi tofauti tofauti, na mimi kama kijana mwanamuziki au mwanasanaa, najua wanasanaa tulivyo, nilijua hii kwa ingekuwa ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo watu wameenjoy na kufurahi sana. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda kuonana na uongozi wa TRC, akawepo na mkurugenzi mwenyewe Kadogosa pale. Tulipompa wazo wetu alichukulia katika positive way sana, ila kabla ya kuthibitisha ilibidi awaite viongozi, yani mtaalamu kwenye kila idara tofauti tofauti, ma technician, sio ma engineer, sio fundi, kila mtu ambaye anadili na sehemu husika kumuuliza kama swali litawezekana ya hili ya. So ikaangaliwa ili kuweka usalama zaidi. Unajua siendi na miemko tu wakatufurahisha kwa hamna usalama. So alimuita kila mtu alikuwa katika idara yake kuhakikisha kama jambo hili litawezekana, litawezekana kwa kiwango gani hivi, ili kwa kiwango hivi. So wakatupokea vizuri na wakakubali.
Nice. Tulikuwa pale Uruka nadhani.
Yeah.
Niliona watu wametengeneza sanamu ya Diamond. Kwa muda mfupi ulitangaza unakuja huku, lakini watu wakatengeneza hiyo love.
Kweli. Kweli.
Nikawa najiuliza kwenye miaka yako 10, nadhani ni heshima sana kwa serikali labda kutengeneza sanamu. Tumekuwa tukiona wabunge pia wakisema hivyo. Kwa namna moja ama nyingine, ushawahi kutamani kuona serikali inafanya hivyo? Hapa Dar es Salaam pale tu tuna sanamu ya Diamond Platnumz.
Unajua bana, inapofika katika mambo kama hayo ni mpaka serikali yenyewe waone kama inawapendeza, hawezi kulazimisha. Tunaona kina Arnold Schwarzenegger, tunaona kina Cristiano Ronaldo, tunaona kina Messi na watu tofauti tofauti ulimwenguni ambao pengine labda wana mchango katika nchi yao, wanakuwa wanatengeneza vitu kama hivyo. Lakini sasa huwezi kuforce, ukiforce unaonekana kama mshamba tena, kama lazimisha. So lazima serikali yenyewe iwapendeze na waone kweli kuna tija. Wakiona tija nafikiri watafanya.
Katika plani yako ambayo ulikuwa unaifikiria kuja kufanya aidha miaka 10 au mingapi, unahisi umefanikiwa kwa malengo 100% au kuna sehemu bado hujafanikiwa kwa hii miaka 10 ambayo tumeipanga?
Unasema kwa show kwa kitu gani?
Yaani kwa mafanikio ya muziki wako.
Asiwezi kusema mimi nishafanikiwa 100% kwa 100, ni uongo sana. Ili mimi nifanikiwe lazima Bongo Flava inajulikana dunia nzima. Na muziki wetu huo mkubwa duniani kweli kweli. Ukiangalia kiuhalali wa muziki wetu wa Tanzania, Afrika sasa hivi namba 2. Hatuwezi kusema namba 1, tutajidanganya. Lakini si namba 2. Wakitoka Nigeria ingii mtu yoyote. Yaani Afrika mimi naweza kusimama popote. Ndio maana hata wakiweka top 10 zao au top 3 au top 5 za wasanii wa Afrika, wataanza Nigeria afu nitafuata mimi. Kwa hiyo ina maana kwamba muziki wa Tanzania, sababu wataanza sio wataandika namba 1, namba 2, wataandika namba 3, wataandika namba 4, unajua hivyo. Lakini wanaanza 1 2 wote ni wa Nigeria. Kuna maana muziki wetu mkubwa sana. Siwezi kusema kama tumefika 100%, ila siku ambayo tukiwa na muziki wetu na sisi unapigwa unachezwa na wasanii wote wa nje, wa Marekani, wa nchi tofauti tofauti, unaweza kuona jambo dogo na sio jambo dogo, ile ni fanikio. So ikifika pale mimi nitaamini kule sasa hivi kweli, sasa hapo mimi nimeridhika. Lakini kwa sasa hivi mimi sijaridhika, nataka muziki wetu na sisi utambulike kila sehemu.
Fine, tukistick kwenye
Okay, sawa. Malizia moja. Tukizungumzia Diamond, sisi tunaamini ni msanii mkubwa sana.
Naam.
Ingawa unasema kwamba wa Nigeria alafu utafuata, sisi tunaamini ni msanii wetu mkubwa kwa Tanzania na kwa Afrika Mashariki, Afrika Mashariki na Kati.
Naam.
Baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia sana picha za Diamond ni wasanii kutoka Marekani sana, na hata juzi umeposti kitu, tumeona comment ya Neo pale kwamba king of all
Kweli.
King, period.
time, yeah? Yeah, all period. Ni wasanii wa nje wanakuangalia kama ni msanii mkubwa sana kwa Afrika.
Sana.
Na hii ni miaka 10 tu ya Diamond, ni miaka mingi sana. Hakuna msanii ambaye ashaye kustiki kwa miaka 10 yupo kwenye peak hivyo hivyo yani. Sisi tunaona kama ni vitu kama vinatokea kama maajabu sana.
Kweli. Kweli.
Wewe bado unajiona wapi Diamond?
Mimi naona bado na safari ndefu. Na safari ndefu, japo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa support ninayopata katika vyombo vya habari tofauti tofauti, kwa mashabiki, management yangu nazidi kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba tunazidi kufika mbali. Na sisi tukiangalia kwa makini sana, hatuko katika umimi kuonesha kama eti kwa sababu Diamond eti awe juu. Hapana. Sisi lengo letu tunataka muziki uwe juu. Tunataka Tanzania sisi tuwe juu.
Ila kama Tanzania iwe juu, ili tuwe juu lazima tuwe na watu ambao tunapush. Ndio maana tukaanza na mimi tukafungua record label ambayo tumechukua wasanii tofauti tofauti ambao tunawapush. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasanii wote wanafanya vizuri. Wasanii wa WCB walikuwepo ndani, walikuwepo nje ya WCB, lakini wote wanafanya vizuri. So hilo lilikuwa ni lengo la kuhakikisha kwamba sisi muziki wa Tanzania unakuwa. Na ili muziki mtu uweze kukua lazima kuna mbinu tuelekezane, na sio kila mtu anaweza kumuelekeza mbinu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumefika sehemu ambayo sio mbaya, na siwezi kujikweza eti ni msanii mkubwa. Ila naamini kabisa tulipofika ni pakubwa sana. Ukiangalia zamani ilikuwa kama mimi personally nilikuwa nafanya show zangu mwisho tu East Africa. Lakini sasa hivi tunaenda mpaka West. Tunafanya show mapokezi, unaona tunajaza maviwanja manini. Mwanzo ilikuwa ngumu sana, na kitu ambacho kwa kinaniuma kuonekana kwamba mbona sisi tunafanya show zetu mwisho Kenya tu, Rwanda, Burundi, kwa nini hatuendi nje? Sasa Mwenyezi Mungu kabariki, mwaka huu imefunguka yani West kote, na ukitoa zile nchi za Kiarabu zilizokuwepo Afrika, ukiangalia kwa nchi zilizobaki za Afrika kama Afrika, ukiangalia the most viewed video Yope mwaka 2019, Yope ndio namba 1, inafuata Inama, alafu inafuata nyimbo ya Peace, ya Rude Boy, No Reasons inaitwa, alafu ikitoka hapo nadhani inarudi ndio sijui ya Davido, alafu inakuja Tetema.
Tetema.
Yani ukiangalia mafanikio makubwa. Ila wale wenzetu wa kule wajanja sana, wakiona kwenye sehemu hawaja pick hawazieki. Ingekuwa mwaka jana ingekuwa sheka most viewed video in Africa. Mwaka huu kwa sababu ajiona wapo, wametolewa. Kuna mmoja kaposti afa kaandika most viewed video in Nigeria. Yani wametoka Afrika wameweka Nigeria.
Nigeria kwa wanatetea vyao sana.
Sasa sio kama sisi vyombo vya habari pia lazima tutafanya vitu vizuri, lazima tuweke na sisi tuoneshe.
Promote sana.
Wao wenzetu walivyo wakifanikiwa kitu na kipromote sana ili kuonesha wasanii wengine kama hawawezi. Ila sisi tofauti yetu sisi tukifanya vizuri sisi hatu promote uzuri wetu. Tunataka kukandamizana. Wa Nigeria wajanja sana. Nigeria akifanya vizuri yani watapostiana, wataonesha ni kama kitu cha ajabu sana, ili mradi tu kutu undervalue sisi wasanii wa nchi zingine, tuonekane kama sisi hatuwezi Nigeria. Tuko katika nafasi nzuri, ila sisi tunatakiwa sisi wenyewe sasa kama media tupushiane. Mashindano au nini inaitwa ile upinzani, si nisema upinzani, lakini changamoto au ushindani wa kisanaa kwenye nchi lazima uwepo, ndio utafanya tukue. Lakini tunapokuwa sasa tunapenda kupigana wale, msiingize upinzani mpaka kule. Sasa kule kuna Wizkid, kuna Davido, sasa hivi kaja Burna Boy na wasanii wengi. No matter how much kuna competition kule, ila ikifika katika swala la Afrika wote wanajua ni fursa zao kwenda kupromote mtu ambaye anastahili kweli wakati huo. So Tanzania tuache sasa kitu kama kinastahili kioneshe, ili tuoneshe Afrika kama sisi sasa kweli tumekuwa ni miamba.